Wameongeza mikataba baadhi ya wachezaji. Yusuf Kagoma miaka 2, Rushine De Reuck mwaka mmoja. Tuko na mwamba hapa Shabani Mpira Pesa, tuzungumze naye kwanza, amezipokeaje hizi taarifa? Shabani, kwema ndugu yangu?
Kwema, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. La machungu ya 18 inaishia na furaha.
Inaishia na furaha.
Imeishia na furaha kwa sababu tumeimarisha ulinzi.
Naam.
Namba 6 ni beki na beki Rushine De Reuck ni beki. Kwa hiyo tumeimarisha ngome ya klabu ya Simba. Niwapongeze viongozi, wameongeza mkataba kwa Yusuf Kagoma.
Naam.
Kiungo chuma kweli kweli, kiungo hatari.
Naam.
Ameongeza mkataba miaka mingine miwili, kwa hiyo bado yupo sana. Kwa hiyo wale vijana waliochukua mkataba wake wakawa wanakatakata viuno kama kina Nasma Hamisi kidogo au kina Hadija Kopa, nadhani sasa shughuli zimewaishia. Maana kuna vijana walipewa mkataba, sasa kumekucha, sasa kijana kaongeza mkataba mwingine. Inaonekana kabisa kwamba mahaba yake yuko kwenye timu kubwa ya Simba Sports Club. Lakini la pili niwapongeze viongozi kwa kumtia mkataba Rushine De Reuck. Beki kipenzi cha wanasimba wote. Usipompenda Rushine De Reuck basi unachukia logo ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ni wapongeze, na mara nyingi unapobakisha kitu chako cha ndani cha thamani, basi wewe ndio unajua maana ya maisha. Ukiona mtu anauza kitu chake kile ambacho kinachomsaidia kienyeji yenyeji, maana bora auze kwa faida, lakini kwa sababu unajua unakitegemea. Leo tumeuza John Chazawa, tumeuza Kibu Dennis na Steven Desse Mukwala kwa sababu kwenye mipango ya mwalimu hawakuwepo, kwa hiyo tumeuza. Lakini mwalimu kasema Rushine De Reuck na Yusuf Kagoma, ukuta wa Berlin lazima ubaki klabu ya Simba. Viongozi kwa nguvu yao wamewabakisha watu. Tuwaambie tu viongozi wetu, tunapenda vitu kama hivyo na tunasupport walichokifanya, na tuko pamoja na wachezaji wetu na viongozi wetu, na tuna uhakika klabu bingwa inayokuja Simba wanacheza fainali inshallah.
Unasema kwamba klabu bingwa msimu unaofuata
vizuri, tunacheza fainali. Kama mwaka jana tumecheza fainali ya shirikisho. Mwaka huu papatu papatu, timu haiwezekani, mara watu wameenda huku, mwingine kafanya mipango hii wa huku kaenga huku, lakini tumeishia makundi tena tena hivyo hivyo tu. Basi mwakani tunacheza klabu bingwa fainali.
Sawa sawa, nataka tuanzie hapa kwa Yusuf Kagoma. Wakati anasajiliwa ndani ya Simba ulitokea mzozo mkubwa kweli kweli. Wakasema wengine amepokea milioni 30. Hivi thamani yake kwa unavyomuona kwa sasa milioni 30 inaweza ikawa ni sahihi?
Ile timu ya wauni hawezi kumsajili mchezaji milioni 30. Simba tushatoka kwenye mchezaji kumpa milioni 30 mkataba. Sasa hivi tuko kwenye mamilioni 100 au kwa milioni ngapi? Sio milioni 30. Mchezaji unampa milioni 30 umeenda kuoa kama yani tuseme umeenda yani umeenda kununua nini milioni 30? Kiungo shoka kama Yusuf Kagoma umnunue milioni 30. Tena milioni 30 yenyewe wamechangishana wanachama. Unga unga mwana. Thamani ya Yusuf Kagoma ni kubwa bwana, sio milioni 30.
Sio milioni 30.
Haiwezekani mchezaji eti unatamba na mkataba na viuno unakata milioni 30. Tumetoa milioni 30 kweli kwa Yusuf Kagoma jamani, kweli. Yusuf Kagoma thamani yake kubwa, na Simba ndo tunajua thamani ya mchezaji Yusuf Kagoma. Kwanza ni mchezaji mkubwa, hata timu ya taifa ya Tanzania kwenye mashindano yanayokuja ya AFCON, Yusuf Kagoma na ndo namba 6 inazima pale. Leo utuambie wewe, yani kwa kuwajua wale kweli wamepoteza mwelekeo, unaenda kumpa uraia Damaro awe raia wa Tanzania, aenda kamweke Kagoma nje. Huo sasa uchizi.
Hiyo sio sawa.
Haiwezekani. Kwa hiyo thamani ya Yusuf Kagoma sio milioni 30. Yusuf Kagoma thamani yake kubwa, ndio maana Simba wamefanyikiwa kumtia mkataba wa mwanzo wako wakakata viuno na mkataba, na sasa hivi kaona Yusufu sehemu sahihi yenye maisha sahihi, sehemu ambayo itamfanya yeye atoboe kwenye maisha yake ni Simba Sports Club. Kakubali kuongeza mkataba mwingine miaka 2, na tumwambie Yusufu tunathamini kazi yake, na tumwambie Yusufu yeye ni chuma kweli kweli, hamna mtu kama yeye.
Unawaambia nini sasa watani ambao walikuwa wanamtamani sana kuwa naye?
Wakasajili wachezaji wenye saizi yao ambao wakina Allan Okello, wakina Damaro, sio Yusufu Mwamba Kagoma.
Nataka kuniambia Kagoma sio saizi ya Young Africa?
Nani Kagoma? Sasa mchezaji mkubwa atacheza pale baba. Wachezaji wote wa kuachwa achwa wakina Depo. Wakina nani wakina Buba, nani Buba? Jabele si Jabele. Sasa yule Buba Jabele si kama yule mchezaji wetu tuliokuwa naye yule. Yule mwembamba nani hapo toka nchi moja na Buba Jabele. Yule mwembamba na Vilasta. Jobe, sasa Jobe na yule si sawa tu Buba Jabele.
Kwamba Buba na Jobe ni kitu kimoja.
Na wanatoka nchi moja, alafu nahisi ndugu wale. Lakini unapochukua Libasa Gay, Na Libasa Gueye ambaye kafunga goli la fainali dhidi ya Morocco. Damu moja, Libasa Gueye na Sadio Mane ni damu moja.
Mbona hilo jina, mbona hilo jina Libasa Gueye unatamka kwa
Unapotaja jina la Libasa Gueye lazima uwe na nguvu ya ziada, kwa sababu vitu anavyovifanya Libasa Gueye havijawahi kutokea. Alivifanya tu labda miaka ya nyuma Emmanuel Arnold Okwi ndo anavifanya Libasa Gueye. Sasa na Libasa Gueye ametoka kwenye damu ya mpira. Kwa hiyo wao waende wakasajili wakina Musa Balakonte wachezaji wa kutangazwa. Lakini Libasa Gueye katajwa, hakutangazwa, lakini kazi wanaifanya imetukuka.
Kubwa sana.
Leo wametusajilia Jobe part 2 Buba Jabe.
Jobe
Hapo amechukua Depo Nyamiela ambaye ndugu yake yule nani yule alikuwa anafunga rasta yule.
nani Mayele?
Kuna mchezaji mmoja alimsajili Yanga yule nani? Anafunga rasta nyuma hivi bwana ovyo ovyo.
Nani wewe?
Acha Mayele bwana, kuna mshambuliaji mmoja alimchukua hivi.
Ipe.
Ipe. Sasa yule Depo na Ipe si sawa tu.
Ah bwana, Ipe na
Sasa unafunga pani unavimba pani. Pani.
twende.
Mbona kakutana na Ismail Tule na Rushine De Reuck, juu kuna Yusufu Mwamba Kagoma. Alipiga hata shuti dakika 45 za kwanza. Mpaka anatoka hana shuti hata moja. Hata mchezaji gani? Tena Rushine kasema kuna mshambuliaji yuko Dodoma Jiji, yeye ndo amemuona amempa changamoto, ila sio Buba Jabe.
Buba hamna.
Au sio Depo Nyamie. Depo Nyamie.
Pengine Young Africans walichokifanya, lakini pia mnyama Simba kwenye hizi sajili mbili ambazo ameongeza mikataba. Twende kwa Rushine De Reuck. Umepokeaje kwanza mwaka mmoja kwa Rushine De Reuck kusalia ndani ya kikosi cha mnyama Simba? Ni sahihi?
Nimefurahi, ni mchezaji ambaye ametoka nchi tofauti na Tanzania, lakini ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo wake kwa sababu ya kuipambania logo ya klabu yangu ya Simba Sports Club au klabu yetu ya Simba Sports Club. Ameonyesha kwamba ana uchungu na logo ya klabu ya Simba Sports Club. Ndio maana kapitanyo Shomari Salum Kapombe kakubali mwenyewe kuvua, kamvalisha kitambaa cha ukapitanyo. Kamwambia wewe Rushine De Reuck unaheshimu logo ya klabu ya Simba, na mimi Shomari Mwamba Kapombe naheshimu logo ya klabu ya Simba, na kuvalisha kwa heshima kitambaa cha kapitanyo, kamvalisha Rushine De Reuck. Hana mpinzani tena. Rushine De Reuck kuongeza kwake mkataba wa mwaka mmoja, nilitamani miwili, lakini najua kabisa wachezaji kama wale wenye thamani mpaka utie miwili mpaka ushawishi sana, ila na uhakika kwa maisha ya Kitanzania anakula ugali wa dona na bamia, atasaini miwili inshallah.
Atasaini?
Atasaini kwa sababu chakula chao kikubwa wanapenda bamia mlenda na dona, na Rushine anagonga mlenda na dona, atasaini. Na watoto wa Kitanzania walipokuwa wasafi atasaini tena miwili. Lakini niwapongeze viongozi, wamemwongeza mkataba mwaka mmoja, beki bora Rushine De Reuck, tutapata furaha kupitia Rushine De Reuck. Yes.
Sawa, tumeona Jeruti amegawa magari, mnyama Simba naye anaongeza mikataba. Simba ya msimu ujao. Umesema michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia hatujamaliza ligi kuu ya Tanzania bara hapa. Unaionaje Simba sasa?
Kwanza nimpongeze Jayrutty, ni mtu kweli kweli, kwa sababu kwanza katutengenezea jezi za kutuheshimisha.
Naam.
Lakini la pili Jayrutty kuna mambo ameyafanya. Ametuletea Liemba.
Lwemba.
Lwemba, mtu hatari anazunguka pale kati, ndugu yake Fernandez Mavambo, Debora Fernandes. Familia moja ya mpira hiyo, hatutoi watu ovyo ovyo. Mavambo na Liemba wote wamekulia katika chuo kimoja. Nadhani Mavambo aliona kazi yake.
Yeah.
Lakini la pili, Jayrutty ni mtu ambaye amefanya makubwa kwa muda mchache kwenye klabu yetu ya Simba, na tusisupport anachokifanya Jayrutty.
Naam.
Lakini tumwambie Jayrutty amewapa wachezaji magari ya kuzungukia Dar es Salaam, wajue mji wa Tanzania mandhari yake.
Naam.
Wakiwa Dar es Salaam, so una kodi mara una request unawasha clown yako, unaenda kutalii na clown yako, unakula unyunyu kwenye clown, barabara bora, wanapoishi sehemu bora. Nimwambie Jayrutty baba, respect sana kwako kwa mikono yangu yote miwili. Jayrutty mambo safi. Jayrutty mtu hatari, Jayrutty mtu mbaya, Jayrutty hatari sana baba. Ulichokifanya ndio kitu kinachotakiwa. Wachezaji waliotuthaminisha katika dirisha dogo, lazima na wewe na sisi tuwathaminishe. Aliwathaminisha mtu mmoja ambaye yuko katika udhamini wa klabu ya Simba, kaweka B38 pesa Jayrutty.
Yeah.
Kwa hiyo katuthaminisha na kawathamini wachezaji. Wachezaji wale wanapopanda kwenye clown wanajua hapa naitumikia Simba Sports Club. Mwana Lunyas wamepewa namba Zina chassis number, zinabandikwa namba F, sio E, namba F, namba mpya.
Yeah.
Wanatembelea namba F. Kawaulize majirani, kuna mtu anatembelea namba F? Kama msemaji wangu anatembelea gari anatembelea ST za wasemaji wote kwenye ligi kuu. Ahmed bin Ali, kijukuu kilichoshushwa kwa maneno, kinatembelea gari ambayo wasemaji wote ikiuzwa wananunuliwa gari mbili mbili. Kwa nini wachezaji wetu watembelee gari za bei rahisi? Asante Jeyuti, asante viongozi wa Simba kwa kutubakishia mwamba Rushine De Reuck. Asante viongozi wa Simba kwa kuthibitisha kwamba Yusuf Kagoma thamani yake klabu ya Simba sio timu nyingine ya matopeni ila klabu ya Simba Sports Club.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.